Yeah, so guys, hii ni mazishi ya Betty Bayo yenye inafanyika kwa siku ya leo pale Ndumberi Stadium ya Kiambu. Yeah, so mwili imeweza kusafirishwa kutoka KU Referral hadi Ndumberi Stadium penye Pastor Kanyari ameweza kuongea akasema yeye hajafurahishwa kulingana na venye hiyo mazishi ilikuwa imewekwa mpangilio. Yaani watoto wake wa kujizalia wanawekwa pamoja na Tash, yani baba wa kambo, of which yeye ndiye alikuwa anafaa kuwekwa hapo Tash ako pamoja na watoto wake. Yeah, cause hawa ni watoto wake wa kujizalia, ni damu yake, hawakuwa wanafaa kuwekwa pamoja na mtu mwingine. Kama unavyoona, Tash amekaa pamoja na watoto wa Betty Bayo, yani her late wife, yeah, wamekaa kwa seat moja. Kuna Sky, Tash na Danie, so wameweza kuwekwa in the front seat. So Kanyari amesema yeye ndo alikuwa anafaa kuwekwa hapo cause watoto ni wake, si wa Dani. Yeah, according to you guys, so unaona nani alikuwa anafaa kuwekwa hapo? Of which Betty Bayo alikuwa ex wa Kanyari. The late Betty Bayo alikuwa ex husband wa Pastor Kanyari. That means hawakuwa pamoja. Chenye yeye alikuwa anafanya ni kuco-parent tu. So amesema yeye moyoni mwake yeye hajafurahishwa, anasikia uchungu sana kuona mwanaume mwingine ana play the role yenye anafaa ye mwenyewe kukua ni yeye ana play, na ye of which yeye ndiye alikuwa ana take care of the kids. Chenye Tash alikuwa anafanya ni kukaa tu na hao watoto, si eti yeye ndiye baba mzazi. Yeah, by the way, as a parent unaweza hisi uchungu sana mwanaume mwingine akitake your part, and of which, yeah, Kanyari ni the real father. Yeah, mi naona hapa ameongea point, that's the truth eh. Watoto ni wake, alikuwa anafaa akae na wao, but wacha tuone after mazishi. Kwanza tupee Betty Bayo the best send off, yani the last send off. Finally tutakuja kujua nani ako na haki ya kukaa na hao watoto, though watoto wanafaa kukaa na baba yao mzazi. Yeye ameendelea akasema yeye hajasikia vizuri, hajafurahia, yani anasikia vibaya sana kuona Tash ndiye ana take the role ya kuwa baba yao of which yeye ndiye baba mzazi na yuko hai, yeye ndo anafaa kuwa akifanya hiyo yote.